Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi qala iqra bismi rabbika alladhi khalaqa khalaqal insana min 'alaqin iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam 'allama al insana ma lam ya'lam. Wa qala sallallahu alaihi wasallam khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ama ba'di, ndugu Waislamu na ndugu wanadarasa wenzangu, leo pia tupo katika kipindi cha pili, kipindi cha mada, ambapo leo ni sawa ni tarehe 11 Ramadhan 1444 Hijiria, sawa ni tarehe 1 mwezi wa 4 2023 Miladia. Tumo ndani ya mwezi mtukufu kabisa, mwezi wa Ramadhani. Tuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azikubali saumu zetu. Allah mtukufu awarehemu marehemu wetu. Allah mtukufu atuponye maradhi yetu. Ndugu Waislamu, tuendelea kipindi cha mada. Mada hii nimeipa jina Afdal Qira'atul Qur'an Al-Karim. Afdal Qira'atul Qur'an Al-Karim, ubora wa kusoma Qur'ani takatifu. Teremka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, aya tano za kwanza. Haya, mpo hampo au ni saumu? Kuna mkono kule. Aya, ehe. Wa alaikum salamu wa barakatuh. Ndio, ehe. Aya kwanza, aya pili, aya ya tatu, aya ya nne, aya tano. Naam, twaibu. Allah kubariki sana. Allah kubariki sana. Naam. Hizo ndizo aya tano za kwanza kabisa zilizoteremka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambazo ni sura Al-Alaq. Ile sura Iqra ile ndio kuna hizo aya tano za mwanzo kabisa ambazo ziliteremka kwake, amejibu vema. Nasema idhkuru ashharu alladhi unzila al-Qur'an, taja mwezi ambao Qur'ani ilishushwa kwa mtume wetu tunasema, taja ulikuwa mwezi gani? Twende pamoja. Mwezi gani ulikuwa Qur'ani ilishuka mara ya kwanza kwa Mtume salama? Mwezi gani ulikuwa? Ehe. Mkono kule. Na mwezi gani ulikuwa? Mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani. Mahfudh mbingu ya saba mpaka mbingu ya dunia. Sio kwamba mara kwanza ilishushwa kutoka mbinguni kuja kwa Bwana Mtume salama, hapana. Mwezi wa Ramadhani Qur'ani ilishushwa kutoka mbingu ya saba mpaka mbingu ya dunia, ikawekwa pale. Kwa malaika Jibril alikuwa anaifuata kwenye mbingu ya dunia kumletea Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kutoka Lauh Mahfudh ndipo ilikuja katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikawekwa kwenye mbingu ya dunia. Sasa kutoka pale malaika Jibril akawa anachukua kidogo kidogo kumletea mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuko sawa sawa. Bimadha unzila alquran ala nabiyina bilughati alarabia, kwa nini Qur'ani ilishushwa kwa bwana mtume kwa lugha ya Kiarabu?
Kwa nini Qur'ani ilishuka kwa Bwana Mtume kwa lugha ya Kiarabu? Kwa nini? Kwa nini haikuja kwa lugha zingine, Kiingereza, Kifaransa, Kilatini, Kijerumani, Kijita, Kiha, mambo kama hayo? Kwa nini Qur'ani ilikuja kwa lugha ya Kiarabu? Ila alimeonyesha mkono. Umeenda kama kutoa baada ya msiba bwana. Unajaribu. Sisi tunajibu swali bana, hatujaribu. Tunajibu swali. Kwa nini Qur'ani ilishuka kwa Mtume kwa lugha ya Kiarabu? Kwa nini? Naam, umejibu vema. Allah kubariki sana. Qur'ani ilishuka kwa Mtume salama kwa lugha ya Kiarabu kwa kuwa yeye mwenyewe Bwana Mtume salama alikuwa Mwarabu. Ndio maana ilishuka kwa lugha ya Kiarabu. Na ndio maana hata ile Injili, Zaburi na Taurati zilikuja kwa lugha za manabii wale. Injili kwa Nabii Isa ilikuja kwa lugha ya Kiebrania, kwa sababu yeye mwenyewe Bwana Yesu salamu alikuwa Mwebrania. Kwa hiyo lazima kitabu kile kije kikiwa na lugha ya mawasiliano nyepesi na yule ambaye anapelekewa kitabu kile. Anasema udhkuru kitabat fil Qur'an al-Karim. Taja waandishi wa Qur'an. Taja waandishi wa Qur'an. Qur'an iliandikwa, taja waandishi wake. Jumla ni 42. Taja tu mmoja, wawili, watatu. Ila jumla ile jopo la andika Qur'ani walikuwa watu 42. Taja mmoja, wawili, watatu, ama wote unajua wote 42. Haya. Na yeye alikuwa anawaambia watu wanaandika. Masahaba zake wataje. Masahaba wataje. Na Umar radhiallahu anhu, Abubakar radhiallahu anhu, radhiallahu anhu. Amemtaja Abubakar radhiallahu anhu, Umar radhiallahu anhu, Uthman radhiallahu anhu, Ali radhiallahu anhu na Zaidu ibn Thabit. Lakini mwandishi mkuu kabisa alikuwa Uthman ibn Affan radhiallahu anhu. Uthman radhiallahu anhu ndiye alikuwa mwandishi mkuu kabisa wa kuandika Qur'an. Radhiallahu anhu ndiyo aliyekuwa mwandishi mkuu kabisa wa uandishi wa Qur'ani kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tuko sawa? Lazima haya mambo tuyaelewe, kwa sababu Qur'ani haikuja kama kitabu kimeteremshwa. Qur'ani ilikuja kama maneno. Zile amri 10 za Nabii Musa zilikuwa zimeandikwa, zilikuwa zimeandikwa kwenye vipande viwili vya mawe. Kwa hiyo vile vile zile amri 10 za Nabii Musa zile zilikuwa zikiwa zimeandikwa kabisa moja kwa moja, lakini Qur'ani ilikuja ikiwa maneno. Kwa maana malaika Jibril anamsomea Bwana Mtume salama, na Allah alimwambia kwamba nitakusomesha na hutosahau. Kwa hiyo Mtume salama hakuwa na sifa ya kusahau wakati akisoma Qur'ani. Nitakusomesha na hutosahau. Nini sanu qirauka fala tansa, nitakusomesha na hutosahau. Kwa malaika Jibril alikuwa anakuja anamsomea, baada ya kumsomea anahifadhi.
Anawaambia maswahaba, anawaambia wanafunzi wake wanaandika Qur'ani. Na miaka ile hakuna kompyuta, hakuna mashine za kuchapa. Qur'ani iliandikwa kwenye ngozi za wanyama. Yaani wenyewe walikuwa wanafahamu ile ngozi inafuliwa, inalainishwa, inakuwa kama blanketi vile ngozi. Na kuna majani ambayo walikuwa wanayakamua, majani yale yanatoa wino. Walikuwa na zile kalamu za kuchonga, za kuchovya zile. Anachovya mle kwenye wino, Qur'ani inaandikwa kwenye ngozi za wanyama na kwenye mitende. Yani ili mtende hilo lichela mtende ile walikuwa walipasua, halafu kama vile wanalichuna, Qur'ani inaandikwa pale. Kwa hiyo Qur'ani ilihifadhiwa hivyo. Kwa hiyo kila Qur'ani ilipokuwa ikifika, Mtume salama anawasomea maswahaba kina Uthman radhiallahu anhu, wale maswahaba wana Qur'ani wanaiandika na wanatunza zile ngozi kwa umadhubuti mkubwa sana, kwa umakini mkubwa sana, hakuna iliyopotea. Na ndio maana ule mwaka ambao Bwana Mtume alifariki dunia, Malaika Jibrili alikuja akamkaririsha mara tatu. Yani ule mwaka ambao Mtume salama alifariki dunia, Malaika Jibril alikuja Qur'ani ile kuihakiki Qur'ani. Bwana Mtume salama akasoma mara ya kwanza kuanzia Alhamdu mpaka Surati Nas, akarejea mara tatu. Kama sabana Qur'ani imekamilika, hakuna ambacho kilichopotea. Kwa hiyo Mtume salama akawaambia maswahaba wakusanye zile ngozi Qur'ani ilipoandikwa, akazisoma zile ngozi zote akamaliza. Akasema bana, jinsi ambavyo Malaika Jibrili nilivyomsomea na alivyonikubali na hizi ngozi zilivyo, ndio Qur'ani jinsi ilivyo. Kwa hiyo hii ndio Qur'ani. Ndio maana Allah akasema Alif Lam Mim, dhalika kitabu la raiba fi. Hiki ni kitabu ambacho hakina shaka ndani yake, Qur'ani imetimia. Watamat kalimati rabbika sidiqan, maneno ya Mola wako yamefika, yani yamekamilika. Kwa hiyo Qur'ani iliandikwa katika utaratibu huo, na kwa ufupi hii ndiyo historia ya uandishi na ya kupatikana kitabu cha Allah kwa maana ya Qur'ani. Udhkur makana unzila al-Qur'an marata al-ula, taja eneo Qur'ani iliposhuka kwa mara ya kwanza. Jabal Hira, Ghari Hirai, Ghari Hirai, pango la Hira. Hilo pango ndiyo Iqra iliteremka hapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya maudhi kuzidi pale Maka, Mtume salama alihama mji wa Maka akaenda kuishi kwenye pango. Baada ya maudhi kuenea pale Maka, amani hakuna, watu wanauana, wajane wanatengwa, watoto wa kike wanauawa, ikawa dhulma, mwenye nguvu ndiyo mwenye haki, asiyekuwa na nguvu hana haki. Mtume salama hana uwezo wa kuyazuia hayo. Mtume salama akayachukia, akaondoka pale Maka mjini, akaenda kuishi kwenye pango la Jabali Hira. Maeneo yale yalikuwa yanaitwa Jabali Rahma. Jabali Rahma pale Mtume salama akawa anakaa pale. Mkewe Bi Khadija akawa anaandaa chakula anapeleka kule siku 5 mpaka mwezi mzima akiwa yuko kule pangoni. Ndio siku ya siku akafika Maka Jibrili na aya ile iqraa bismi rabbika alladhi khalaqa khalaqal insana min alaqi, zile aya 5 ndio ziliteremka pale. Kwa hiyo kwa ufupi, hiyo ndio historia fupi ya Qur'ani tukufu, na ndio ilikuwa mada yetu ya leo, ingalau kupata historia fupi ya Qur'ani tukufu. Hiyo kwa ufupi ndio historia ya Qur'ani tukufu. Kwa hiyo wakati umeshika msahafu wako, umeshika juzuu lako ya Qur'ani, basi ujue umeshika nini, Iliteremka wapi? Ilishuka kwa nani? Mahala gani? Nani waliandika? Udhibiti wake ulikuwaje mpaka ikawa Qur'ani? Mambo haya msomaji wa Qur'ani wanatakiwa uyafahamu. Ama kuhusu utukufu wa usomaji wa Qur'ani, Allah mtukufu, rejea Qur'ani sura 35 29 30. Allah mtukufu anasema, innal ladhina yatluna kitaba Allah, hakika wale ambao wanakisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu mtukufu, wa aqamu swala, kisha wakasali, wanfaqu mimma razaqnahum, na wakatoa sadaka nilivyowapa, sirra wala nia, wakatoa kwa siri na kwa wazi, yarjuna tijaratan lan tabura, basi wafahamu kwamba hiyo biashara hiyo wanaifanya Mwenyezi Mungu haitopata hasara. Liwafiyahum ujurahum, Allah mtukufu atawalipa malipo yao kamili kabisa. Wazidahum min fadlihi, na Allah mtukufu atawazidishia ubora. Innahu ghafuru shakur, hakika Allah mtukufu ni msamehevu na ni mwenye kushukuriwa. Unaona jinsi Allah anataja mambo matatu, anataja kusoma Qur'ani, kudumu na swala na kutoa zaka ama kutoa sadaka. Kama ukadumu na haya matatu, basi hii ni biashara ambayo unaifanya wewe na Mola wako mtukufu. Allah anasema lan tabur, hiyo biashara hiyo haipati hasara. Biashara ya kusoma Qur'an Allah Subhanahu wa Ta'ala, wadarusunahu bainahum, na wakawa wanasomeshana kitabu hicho, illa nazalat sakinat, ila Allah mtukufu anawateremshia wao utulivu wa mioyo yao, wakashatuhum rahma, halafu rehma za Allah zinawafunika. Wahafatuhum malaika, Allah mtukufu anaagiza malaika wanawafunika. Wa dhakara Allahu fima indahu, na Allah mtukufu anawataja hao soma Qur'ani kwa malaika kule juu mbinguni. Rawahu Imam Muslim. Angalia Allah mtukufu alivyoandaa neema na ubora kabisa wa kusoma Qur'ani. Mtume anasema kwamba watu wanapojikusanya kama sisi humu ndani, tunaacha shughuli zetu, tunakuja humu ndani, tunasoma Qur'ani, tunasomeshana Qur'ani. Mtume anasema Allah mtukufu anawatuma malaika, wanakuja wanatufunika kwa mbawa zao, kwa mbawa zao. Kisha Allah mtukufu anachukua hesabu ya majina yetu, anatutaja mbinguni kwenye kikao chake na malaika watukufu kabisa. Majina yetu yanatajwa mbele ya malaika. Allah mtukufu anamwambia malaika, leo kwenye shughuli ile ya darasa walikuwa watu wanasoma Qur'ani, alikuwa fulani, alikuwa fulani, alikuwa fulani, alikuwa fulani. Ni neema gani hizo ambazo ndugu Muislamu tunazipata kwa kusoma Qur'ani? Kwa hiyo ipo haja kabisa, ikifika Jumamosi, ikifika Jumapili, acha shughuli zako, njoo usome Qur'ani upate neema na baraka ya kutajwa na Allah mbele ya malaika wake mbinguni. We mpaka Allah akutaje wewe umekuwa nani? Kwa kuwa tu unasoma maneno yake kwa maana ya Qur'ani tukufu. Tuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atulipe kwa usomaji wetu wa Qur'ani. Kupitia Qur'ani tukufu Allah atusamehe makosa yetu. Kupitia Qur'ani tukufu Allah mtukufu awasamehe marehemu wetu. Kupitia Qur'ani tukufu Allah azikubali somo zetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.